Niko karibu kucount, mpenduke. Yo, yo, the surprise, the big surprise there is. 1, 2, 3. Mnaweza penduka.
Oh, ma.
Ah, watoto wangu. Saseni, mko aje?
Tuko poa.
Nimewamiss. Mnaendelea aje?
Tumekumiss pia. Tuko poa.
Ona huyu. Ah, mko warembo excess.
Tuko poa.
Mko aje?
Mama, na sauti yako imechange mbona?
Sauti yangu imechange.
Mm.
Ija change sana, si ndio?
Mm.
Ma, you look different. Kwangi hivi?
Na look different.
Mm.
But sina kuanga hivi.
Na tangu lini umeanza kuvaa dress, ma'am?
Ah, sasa hata ka change kidogo ni shida. Ona hawa guy, hadi ni kama mjani miss.
Ma'am.
Mmeanza kuniuliza nimechange, nimechange.
Mm. Nimekumiss.
Nimechange nini? Mnaona imechange isipokuwa nguo.
Ma, utuagingi hivyo.
Eh?
Utuagingi hivi.
So,
Hug zako zinakuanga different na
yaani mtu akiamua kufanya kitu different pia ni shida.
Hey, ma'am.
Eh? Mtu akisema leo afanye kitu tofauti ni shida.
Hey.
Eh?
Si shida lakini but ma'am, hey.
Nini sasa?
Umechange, ona sauti vile ina sound.
Kwani na sound aje?
Ina sound different.
Different aje?
Weird tena.
Weird.
Mm.
Unaambia mamako ana sound weird.
Ma'am, si kubaya lakini
Na sound weird.
yeah, sound weird.
different sana.
Guy. Ah.
Ah, ma'am, si kubaya lakini.
Ah. Hiyo uko na ubaya. Uko na ubaya mingi.
Siko siko baya, ma'am.
Wewe uko na ubaya. Unaniambia na sound weird.
Siko baya.
Eh? Na kwa hivyo hata mko mmenimiss.
Ah, ma'am, tulikuwa tumekumiss.
Hapana, ma, tumekumiss.
Eh?
Alafu mnaniambia na sound weird.
Tumekumiss. Pole basi.
Better.
Pole pia ma'am.
Better. At least. Mko aje?
Tuko poa.
Unaendelea aje? Ona huyu vile amenona.
Mm.
Hebu pinduka nikuangalie. Pinduka vizuri. Huyu kwenye anakula kukuliko.
Eh, ananimalizanga hadi shule.
Aje acha kunyanyasa.
Mm.
Ma, watu literature anatulisha vizuri.
Hawasumbui?
Hatusumbui.
Nimekula tu vizuri.
Mm.
Tumekula vizuri.
Na shule iko aje?
Shule iko poa. Hadi hiyo shule yenye ametupeleka, it's better than hiyo ingine.
Really?
Really.
Mm.
Oh, so anajua kuchagua shule kuniliko. Mama eh. He, na itafika mahali ninyang'anywe watoto.
Ma.
Ah.
Eh, itafika mahali ninyang'anywe watoto sasa. Kama hata shule mnasema ni mzuri kuliko yenye niliwapeleka.
Si hivyo.
Guy.
But huku teachers ni different sana kushinda wa huko.
Eh. Really?
Ah.
Si tulisema bora mtu akuwe safe, mtu asome, mtu amalize masomo yake vizuri na mtu akuwe chenye anataka kwa life.
Mm. Mm.
Si
Yeah.
Mm.
ndio Njeri?
Yes.
Eh, hiyo ndo tulisema. Si ndio?
Yeah.
Bora mkuwe ma good girl. Eh, life inawapeleka aje na hao marafiki?
Tuko poa, wametulinda vizuri.
Tuko tu poa.
Tuko sawa na.
Mko sawa na wao eh?
Mm.
Ama nataka kurudi home?
Ingekuwa better tungekaa nao kidogo ndo turudi home.
Eh, ah. Yaani hadi home mmeanza kupotea. Hata hamtaki kwenda home.
Kidogo ni kidogo tu.
Mkae nao kidogo tu.
Yeah.
Kwa nini?
Mm.
Na mimi nataka tuende home.
Ni friends wazuri.
Ni wazuri.
Yeah.
Mm.
Oh.
Like to spend huko hadi 5 days hivi alafu ndo turudi.
Aha. Hivyo ndo mnataka?
Yeah.
Mm.
Vile mtataka ndivyo itakuwa. See you know.
Mm.
Yeah.
Si mnajua nafanyanga kitu yenye mnataka, si ndio?
Mm.
Mkisema mnataka kukaa hizo siku 5 mtakaa. Mkimaliza kukaa tunarudi home. Si ndio?
Yeah.
Mm.
Eh.
Na by the way, mama, ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umekawia.
Nilikuwa nimeenda job.
Kesho zimekawia sana.
Hey, hi guys.
Hai.
Haya.
Mhm.
Nasikia mmeweka watoto wangu vizuri.
Ah, si ndio. So now you happy?
Yeah.
Yeah, very happy.
Lakini hao wenye hawataki kuenda
Hmm? Si unajua tumeweka vizuri. Unajua hakunanga the best school kama homeschooling.
kuliko vile nakuanga nimewaweka. Sasa hao wamewaweka vizuri
Eh, vizuri sana.
Sana.
kuniliko.
Tunawaletea teacher kwa nyumba.
Kuniliko.
Na wewe ulikuwa unawaambia
Ma.
Kuniliko.
Ai, ma.
Dangulo. Unajua huyu mama yake alikuwa anawapeleka shule, si tunaleta teacher kwa nyumba. So unaona hapo ndio difference iko.
So the best thing kitu yenye imebaki ni kaa na watoto wako.
Si tunataka tukuachie nafasi ubonge na watoto wako kabla tuende nao tena. So unarudi mahali ulikuwa umeenda.
Usikii wanasema wanakaa na nyinyi siku 5.
Hata kama ni one year.
Eh?
Watoto wako sawa.
Oh.
Tumewalisha poa.
Hey. Hadi kama ai.
Lakini hata imagine atu watu wangi out surely.
Na wanasema ati na mimi nilikuwa natuma hadi babu anawapeleka kila mahali. Yaani sasa saa hii mmekaa na hawa hadi hamtaki kuenda home. Mnataka siku 5.
Hebu chukua. Huyu mama, acha hapa mtoto.
Kako tu sawa.
Unajua wazazi wengine sijui wako aje. Hawezi kaa na watoto.
Kako tu sawa.
So, what are you planning for them?
Chenye nawaplania. Unajua nafanyanga chenye wamesema. Wamesema wanataka wakae siku 5. Who am I? Lakini sasa
One thing. Najua it is high time watu tunaingia kwa reality. Unaona? It's high time tuingie kwa reality. Unaona? It's high time tuingie kwa reality. Tuache kuenda hivi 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 hivi. Let's tuingie tu kwa reality. Reality, reality.
Okay.
It's high time tuingie kwa reality. Tuache kupeleka watoto hivi hivi.
Okay. Yeah.
Sasa tuambie tu kweli.
Hebu nikumbushe jina.
Jerry.
Njeri na?
Chantal.
Okay, Njeri na Chantel. There is a question I ask.
Unaweza simama hapa katikati ya mama. Kati ya mama.
kaya. Hawa watoto warefu kuniliko.
There is a question I ask you about which decision will you take when you find that one of your family member, your mother, your uncle, your aunt, or your papa, grandpa is, do you remember that question?
Yeah.
And there is some weird, weird, weird reaction that mwana kwa mama yenu, si ndio? But can I surprise you that she's not your mom?
I'm your mother.
Hmm?
I'm your mother.
Can I surprise you that she's not your mom?
Si mimi ni mama yenu? Kama mimi si mama yenu, mimi ni nani?
Hmm?
Eh? Hey, surprise watoto ni.
You see? Eh?
Tuna surprise watoto.
Hmm? By the way, she's,
Hapana. Si mimi ni mama yenu, si ndio? Eh, ni nguo tu, sauti, hakuna kitu ingine.
you see?
But
Alafu wanasema sijawahug vile na
Mm-hmm.
mom saa zingine tukwambia maybe kustay huku for 5 days nasema maybe 2.
wahagangi.
But this one umekubali yote 5. How?
Yeah.
Sasa mtu akichange kidogo akikuwa mzuri ni shida.
Hey, mom.
Eh?
So,
Nimekuwa mzuri
Anasema aje?
huh?
Anasema aje?
wamesema wanataka wakae 5 days. Mimi nikasema ni sawa. Sasa anasema hadi hizo siku zingine anasemanga labda siku 2. Hata amkai tunaenda. Sasa nikikuwa mzuri ni shida.
Na that si ndio mama, ama mama mwenyewe anakuanga mkali zaidi hapa. Ama huyu amekuwa mzuri sana.
Excess yake ni excess.
Ah.
Amekuwa mzuri sana.
Sauti, like nguo anavaa.
Mama yenyewe anavaanga aje?
Nakaa vizuri.
Anavaanga tu trousers.
Yeah. So the truth is she's not your mom. She's a sister to your mom.
Yes, but I'm your mom.
Mm.
Sawa.
Unaweza imagine.
I'm your mom.
But the good thing is,
Nini huyu?
she's ready to stay with you because your mom outside there,
Okay, let me break the news.
break the news.
Let me break the news.
Okay, si wacha tukuachie uongee tu na wao as they are.
Mm. Si yenyewe tutoke tu hapa.
Acha si tutoke tu.
As their mother.
Unajua si mnaweza sikia
As their mother.
As their mother.
makofi vitu zenye.
Hebu tuende sisi guys. Sisi tumejiondoa kwa hii familia. Let them talk.
As your mother, si ndio? Sasa nataka msimame hivyo tuelewane vizuri, si ndio?
Yeah.
Haya. Lakini tu kuna vitu tu ningetaka niwaulize at first. Naitwa aje mama yenyu?
Fatuma Ali.
Fatuma Ali.
Yeah.
Wow. Well, as you can see, mimi siitwi Fatuma Ali.
What do you mean?
Mimi siitwi Fatuma Ali na sina jina la Kiislamu. Si ni Uislamu ama?
Mm.
Sina. Mimi naitwa Emily Njeru.
Emily.
Emily Njeru.
Na mbona fanana mama?
Wewe mbona unafanana na huyu? Wewe mbona unafanana na huyu?
But our twin sister.
Exactly the point.
Mama yenyu ni twin sister yangu. But sikuwa najua as well. Okay. Sikuwa najua pia. So kuna vitu zimekuwa zikihappen na nyinyi hamjui.
Mm.
Okay. Mama anakuanga na nyinyi kila time?
No. Ana travelingi most of the time.
Most of the time.
Mm.
Sasa shida iko hapo. Kuna kazi mam amekuwa akifanya. But mimi nataka niwaambie tu kitu moja. Nyinyi ni watoto wazuri, nyinyi ni warembo, nimewapenda. Kwa sababu mko smart kama mnaweza realize mama yenu havaangi dress surely. Ationgeangi hivyo, eh?
Mm.
Iko tu sawa. So chenye nataka niwaambie, nilikuwa nataka niwaahidi kitu moja at first.
Kitu gani?
Kama mnaweza kubali. Sababu ile kitu nataka niwaambie, kitu italeta differences between nyinyi na mama yenu.
Mm. Mm.
Mnakuanga mmeokoka?
Yeah.
Mnapenda Mungu?
Yeah.
Si mnajua ni vibaya kutenda dhambi?
Mm.
Si mnajua ni vibaya kufanya vitu zenye Mungu hapendi?
Mm.
Mungu anapenda mtu akiua?
Napenda.
Mungu anapenda mtu akiiba?
No.
Mungu hapendi mtu anavunja the 10 commandments ama zile vitu zenye Mungu hapendi mtu anafanya vitu zenye hapendi. Sawa? Si mnajua hivyo?
Yeah.
Na mtu kama hafanyi kitu, tuseme mtu akiua alafu ashikwe afungwe jela. Okay, mnaweza taka mama yenu awe muuaji?
Hapana.
Hapana.
Na angekuwa muuaji, mngefanya aje? Just an example.
Mimi ningefeel vibaya sana. Mi hadi ingefika point niende kuishi children orphanage.
Ha, orphanage tena.
Yeah. Mm. 'Cause siwezi kaa na muuaji.
What about you? Ah, what about you? What would you do? Suppose.
Mimi suppose angekuwa muuaji, je ni mama yangu, siwezi mtoroka. Ningekaa na yeye as I know hawezi niua, tungekaa tu na yeye.
Ungekaa tu na yeye. But si unajua kitu moja, akishikwa na hiyo hatia, kitu ya kwanza anafungwa maisha yake yote. Akifungwa, unaweza fanya aje? So you can stay with someone. You will need someone kwa life yenyu. Good. So mimi nataka niwaambie kitu moja. Your mom, who happens to be my twin sister, kuna vitu amekuwa akifanya. Amekuwa akiua,
Yeah.
amekuwa akiuza watoto,
Eh.
anawatoa figo,
My mom.
anauza, no, my sister anauza, kuna vitu amekuwa akifanya, vitu tu mbaya mbaya.
Hi.
Sasa hajai tuambia hivyo.
Exactly. Mimi mwenyewe usikia hadi mimi sikuwa najua niko na twin sister. Amekuwa akifanya hizo vitu, karibu siku ingine nipigwe na huko kwa barabara. Watu wanafikiria ni mimi naua ama ni mimi nauza watoto. Juu tunafanana, ni kama uende ufanye dhambi mahali, uende upite mahali na watu wanajua huyu anafanyanga hizo vitu, watake kukuchapa wewe. So una understand? Amekuwa akifanya hizo vitu. So kitu tu nitawaambia ya ukweli ni sahii akiweza shikwa haizi hurumiwa.
Atafungwa.
Anaweza fungwa, anaweza uawa.
Sasa hapo sitafanyaje?
Juu wale wenye sijali. See, I'm here. The only difference between mimi na mama yenyu ni eti mimi ni mzuri excess, ndivyo umesema, na mimi navaa dress na sauti yangu mmesema imekataa. That is the only difference. But as for the rest, I'll be your mother. I'll be everything to you. Mi niko na mtoto kijana, huyo ni mdogo, kwa 7.5 years, anaitwa Prince. So kama mnaweza kubali, tukubaliane kwanza tukae na nyinyi.
Yeah.
Na mama hajai to introduce to you before.
Exactly. Hata mimi sikuwa najua niko na twin sister.
Na Grandpa Amos ako wapi kwani? Ndo sisi tuishi na yeye, juu yeye ndo tunamjua as a relative.
Sasa Grandpa Amos pia yeye anashukiwa.
Mm.
Anajua hizo vitu zenye mama alikuwa anafanya. Unaona? So not until akuwe proven na innocent kwa saa hii.
Mm.
Siwezi kubali mshikane naye wao ama mkuwe pamoja na wao ama hata mahali wanawakaribia for your safety. Juu kwanza kama saa hii akiweza jua niko hapa na nimewaambia na mmejua mimi nafanana na mama yenyu na ajue nimesema nitakaa na nyinyi, sijui kitu anaweza wafanyia.
Yeah. Mm.
Sawa.
Naweza waua.
Umesikia? Si mimi nimesema.
Mm.
Umesikia? Ama mna prefer muende huko mkufe?
Hapana.
Aya, grandpa pia yeye, hata yeye mwenyewe hatumuamini. Unaona huyo mwenye mnaita grandpa?
Mm.
He's a snake.
Grandpa is my dad.
Snake.
Si mnamuita grandpa?
Mm.
Si ni baba ya mama yenu?
Mm.
Ni babangu.
Na pia si babake kirili.
Hiyo yote na si babangu real. Hiyo yote hawakuwahi waambia. Sawa. Mimi najua sistangu na kitu mamangu alikuja kuniambia baadaye. Juzi juzi aliniambia sistangu alifanya nini? Alikufa akimzaa. So sasa hivi unasikia hadi mnajuana Amos, mnajuana na grandpa.
Na huyo amekaa na huyo Amos akijua ni babake.
Nimekaa na huyo Amos grandpa kutoka nikiwa miaka 5 hadi 2020. Lakini kitu inanishangaza ni alikuwa anaishi aje na sisi na wanajuana na hawa.
Hii ni maajabu.
Hiyo saa tutafanya uchunguzi, but for today ama for now what we know is that babu yenu si mzuri vile, but hatuja prove.
Tumesema not until akuwe proven guilty, but ni mshukiwa, but
But your mother, she's dangerous.
your mom anawatafuta in fact.
That
Si ndio? Si ndio?
Yeah, of course.
Ati hata akiwapata
Because anajua mtatoboa siri.
naona anajua hata mtasema. Unaona kama saa hii, kwanza kitu ya kwanza mnafaa mjue, mshatoboa eti Grandpa Amos, huyo Amos babangu ni grandpa wenyu. Sasa hiyo ndo makosa sasa yenye umefanya kubwa kabisa. Juu iko na maana wanajuana. Na iko na maana wanatembeleananga na sisi tunajua huyo sasa mama yenyu mwenye ni twin sister yangu alikufa. So ako uhai aje, mnajuana aje na baba yangu, mnamuita grandpa na anajuana aje na mama yenyu. Unaona hapo kuna vile haiendi vizuri.
There's something fishy hapo.
So something is fishy. So itabidi kwanza tumefanya investigation. So hamwezi ona grandpa, hamwezi ona mom kwa sahi. Sahi hata si kwa sahi. Mom mtamuona tu lakini si sahi. Sawa, juu hata yeye mwenyewe tujui kwenye yako.
Hakuna haja tuwadanganye Emma. It's better we tell them the truth. The truth is zoeni huyu ndio kama mama yenu. From now till when, because that lady is not going to be alive. Hiyo ndio surety.
No.
Ama Dangulo, tusiwadanganye.
Kitu mzuri haina haja tuwadanganye. Unajua tukiwadanganya baadaye mtakuja kusema hamkutuambia na tulikuwa na nyinyi, tulikuwa na nyinyi, unaona?
Huyu zoeni huyu kama mama yenu.
Sasa kitu itabidi huyu amejitolea kukaa na nyinyi, unaona? Amejitolea kukaa na nyinyi.
Nitapeleka hadi kwa mama yangu. Hey, at least.
Amejitolea kukaa na nyinyi for everything, kwa kila kitu atawashughulikia, but for now mtakaa na sisi because of your
Familia imekuwa kubwa.
Security purposes.
security.
Hata mimi nakaa na wao for my own security.
Unaona? Although ni mama yenyu na hatujui kama anaweza kufanyia kitu mbaya, but hatumwamini. Unaona? Wanasemanga damu ni nzito kuliko maji, but hatumwamini kulingana na vitu zenye anafanya.
Kwa sababu alafu hata vile mmetoboa siri kwanza hapo kwa Amos. Hapo kwa dad.
Alafu Dangulo, kitu kingine tuambie tu kweli. Hata sisi tusipomshika kumuua, there is some people outside there.
Wenye watamshika wamuue.
So it's better uzoe mapema.
Ndio maana tuliuliza, ukipata mtu kwa familia yenu anafanya vitu mbaya mbaya, maybe kuua watu, mtafanya nini? Wenyewe mlisema mnajitenga na yeye, sivyo ndio mlisema?
Mm.
Yeah. So
So tunajua it's a hard decision. It's hard to accept, but you have to for a better tomorrow.
But see you have me. See look like your mom.
For a better tomorrow.
Mtaniambia tu vitu venye uanga na wahug.
ulimhug vibaya.
Hey. Usikie ati mamu wanga tu hug hivyo.
Alafu pia sijui umesikia akisema yeye anasemanga siku 2, wewe unataka tu wakae siku 5.
Msikie wamesema wakae siku 5, mimi nasema tu ni sawa. Tu mama anasema tunamwambianga tu anasema labda 2.
Aha, so guys, mko hapa.
Hii ndio ilikuwa surprise yenyu.
This is a surprise.
Although najua haijawabamba, lakini at least kuna kitu yenye mmejua.
But before that, I want us to have an agreement. Before that. One, mtaniheshimu like your mom. Two,
Yeah.
mko na brother. Sasa mkae mkijua hivyo, you have a brother.
Prince.
Ayanga. Aha.
Prince, mdogo. Sawa? And Sasa mko na shushu. My mom.
Si kuka sasa, ni shosho.
Sasa mtu lakini pia mko na guka Njeru. Sawa? Ako.
Baba yao sasa, baba yao.
Tutamtafuta mahali yako kwa saa hii. Sasa baba yetu mimi na baba yenyu.
The real father sasa.
Mama yenyu anafaa aitwe jina ya kwanza alafu Njeru.
Hata inashanga.
Kama mimi. Mimi hadi nashangaa
Nasikia hiyo Fatuma tu.
Fatuma Ali.
Ali, Fatuma.
Jehova.
Hata inaweza kuwa
From being a Kikuyu
Lakini si mmelelewa kwa Ukristiano?
yeah. Cheki, inaweza kuwa hiyo ni jina yake ya kuficha white.
Anadanganya hadi watoto.
Sasa anaweza waambia uko leo kuja umseti.
Lakini mbona mtu afikishe hapo surely?
Hivyo tu ndio mnamjua. Na niulize, mshaimwona na anything like bunduki nini?
No.
Akwangi na home ako tu sawa.
Yeah.
Na recently karibu niulize, recently amekuja na vidonda zozote na si tulikuwa tushachukua.
then okay, then this enyewe alikuwa anacheza parent vizuri. Sasa ni hii huku nje shetani yenyewe. Anyway guys,
Okay, I'll tell you, your mom was amazing. Hakuwahi wakosea, sawa?
hiyo ndio uzuri
Hakuwahi wakosea, alikuwa anawapenda, alikuwa anafanya kila kitu kama mzazi, sawa?
kama mzazi.
Kama mzazi msimchukie, sawa? Kama mzazi msimchukie. Shida ni tabia yake na zile vitu zenye amekuwa akifanya.
And there may be a reason being why she's doing all this.
She's doing all that. You don't know as well.
And that is the thing ambayo tunataka tujue.
Na kuna mwenye ajai hata siku hata moja wajaribu kuambia mfanye kitu lakini inakuwa kitu mbaya. Anawaambia pengine mfanye kitu mbaya.
No.
Hapana, ni ati nini bedroom yake alikuwa ameweka ni secretive sana, huwezi ingia kama hajakutuma.
Oh.
Wow, that's okay.
Oh, sa bedroom yake kuingia ni
Ni ngori.
Ni rare sana.
It's okay. Naeleweka as a parent. Because even I myself, kuna age mtoto anafika na anahepa bedroom yangu pia. Na mlikuwa na baba?
Hapana, alikuwa tukiwa wadogo.
Hey.
hivyo ndio
Hey!
Waliambia, so they don't know.
they don't know their father.
Hawajui kama ako ama hayuko, that the information they have is dead.
But this is media. Kumbuka this is media. Sasa tunaweza kuwa na wao hapo sikia baba amekuja.
But it happens. Akuwa amekuwa baba lakini baba wa siri.
This is media.
So
Tunaweza kaa na tunaweza kuwa tuko nao hapa, baba wao akuje, tutafanya nini?
But kitu moja, as per from now, you trust these your friends, umeniambia they are good friends.
Yeah.
These your friends. Alafu na mimi. Zaidi ya hapo kwa sahi, msitrust mtu yeyote.
Na Masai. Na hao Masai wenye umetuona na wao.
Unaona wale watu wenye sasa these your friends.
our circle pia yao wenye wako hapo nje.
Sasa nikisema your friends au watu wote wenye mmekuwa na wao. Sawa? Juu pia mimi nawaaminia wao na Mungu. Maisha yangu naiaminia Mungu na wao kwa sahi. Because sijui kitu mama anaweza fanya akiweza nipata sahi. Sawa?
Yeah.
So for now bado mtaendelea na shule vile tu mlikuwa mnaleta hao mateachers.
Homeschooling ni best.
The best. Teacher anakuja kukutafuta.
Ni mna
Kwa nyumba.
Wewe ndiye teacher.
Si hivyo ndio inafaa by the way. Sasa ni nani tajiri ya mtu?
Wallahi hivyo ndo inafaa.
Ni nani tajiri ya mwingine? Si wewe ndio tajiri ya teacher? Kuja kufunze home. So guys,
But guys, thank you. Thanks.
Uko sawa?
Thanks so much.
So guys manze, tuko hapa hivi as a whole family. Ni jina Chantel amepata mama,
Chantel.
Jevi.
Njeri amepata mama. Vitu zenu msike kwa akili, mseme nini nini. I know nyinyi watu wakubwa, uko na 13 years, ulisema hivyo?
Mfocus na masomo.
Mm.
13 years ni mtu msichana mwenye at least anajua everything.
13 years. Mko na 13 years? Ha.
Ni nini?
Ha?
Unastuka? Hao ni wasichana wako na mwili na grow haraka haraka.
Kuna miaka ngapi?
Hey.
Unajua tukijua miaka yako tumejua miaka ya Fatuma.
Miaka yangu.
Uko na miaka ngapi?
Kwani alizaa akiwa na miaka ngapi?
Ndio
Wewe uko na ngapi?
Mama anakuwa amesoma kweli?
tupate ya Fatuma.
Hatujui.
Hamjui? Hai.
Uko na miaka ngapi?
Wewe bana, kama ningezaa na ningekuwa na mtoto ako na 13 years sasa hivi ningekuwa na ningekuwa nilizaa na 12.
So meaning uko na 20, 25, 26.
5. Heading 26. In a few months, in a month or two.
Kumbe ni mdogo hivyo.
Tusijali na maenzi alizao.
Kumbe mimi ni
Watu ona, watu wanafanyanga hizi vitu mapema, anazaa maybe anasema
Malizana hiyo mambo haraka haraka.
Sawa, pole, pole.
nataka kumalizana nayo.
Ni vile mama ya watoto wakubwa.
So tuachane na hiyo story. So guys, out there, if you are out there, ndio hii ndio.
Hey.
Hata kama wewe Mama Malindi unatuangalia, si tunamuitanga Mama Malindi, msijali. But sema Fatuma.
So from today, si Mama Malindi, ni Fatuma.
Ni Fatuma. So Fatuma, if you're out there manze, kitu unafanya si poa. Tuko na watoto wako hapa na wako kwa mkono safe.
And if you have the story behind your whatever what you are doing, please kuja tuongee kama familia.
Kuja tu, kuja hata kuja tuko ofisi. Ofisi yetu iko free. Kuja kwa ofisi tubonge.
Najua du upendi kenye unafanya, please come.
Unaona? Tuko na watoto wako hapa. We know wangu unatufuatilia. Emily, tuko mkiwa kwetu mko na security, msijali.
Ati, eh?
Hakuna kitu itafanyikia. So guys, if you are out there, subscribe. Mimi nasemanga tu subscribe manze.
Yeah.
Subscribe manze tufike 20K, si ndio? Road to 20K subscribers.
Alafu unajua pia imekuwa surprise to the family. Family. This is a surprise.
Maybe kuna mtu alikuwa anasema nimeambiwa aende alafu tena arudi kama amechange. This is the faces.
This the faces, and we thank God. Whatever that you've been asking us, we are doing our best to give you.
Tunawapa. Na sasa ndio tuendelee kufanya hivyo hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Subscribe to grow.
Subscribe, subscribe. I have another thing.
Yeah.
We are not killers. We are, Dangulo kuja kwanza, ndio unaitwa muuaji. Kuja uambie tu. Waambie you're not a killer.
Yes guys, by the other thing, acha nitoe kofia.
Usikue wanaitwangaje wale wenye wanauanga na bunduki?
Yes, other thing guys, me I'm not a killer. Vile tu cameraman amesema. So ile mtu anani threaten, ananiambia wewe bana ua huyo mtu ba. Wewe ushaiua. And killing is not easy. Killing si easy kama kuchukua kuku na kwenda, hata kuchukua kuku kwenda kuchinja inakuanga kasafari kidogo. So ukituona tunafanya hii kazi, usichukue kama wauaji. Tuchukue ni kama watu tunasaidia. Alafu kuua inatupatanga. Ni kitu inatokelezea.
For self defense.
For self defense manze, huwezi angalia tu mtu nini. Ama tukipata kuna makosa zaidi, ndio tunachukulia sheria mkono. Na I'm not the one killing. Kuna wale watu wameruhusiwa kufanya hivyo. Mtu kama Masai akikukata na ile panga yake, that's no case. Kitu ya kwanza unafaa ujue, Masai akiwa nayo panga yake akukate nayo ama akuue nayo, there is no case. There is no case.
That's why tunaachianga Masai
That's why tunachenga Masai. I hope mmepata habari yangu. Subscribe. Hebu ambie kitu ya mwisho pia Emma, talk to them. Talk to your people there. Hii ni familia yako sahi. Another family ndio hii hapa. Another family ni sisi. So you need to know how to talk. Tujue.
I know how to talk.
Alafu guys, pia nataka kumfungulia channel. Hakuwa na channel, nataka kumfungulia channel yake ya uimbaji ama anaweza fanya vitu zingine ndio apate kulea hawa watoto.
watoto.
Hey, manze jo.
Shika. Hadi ushashinda manze.
By the way, ni kweli. Lazima because now ulikuwa you had one son, now you have three.
Sasa makabeji zinalimwa na nini? Na hoho.
Ah, nimekwambia huku nje, there is amazing people wako na hati mzuri, wanaweza kusaidia vile unaweza somesha watoto. And if pia unaweza taka kusupport this family now, this family you can support. You can see Dangulo there, you can see Dangulo there. Any support inaweza tusaidia hapa because Dangulo, hii familia kubwa tuko nayo, yaani familia day by day inaongezeka, day by day, day by day,
Hiyo ni baraka. Si ni baraka.
Day by day. So tunashukuru kwa any support you have been giving us since.
Alafu pia manze tutapanga day tuingie live. At least tuingie live as a family. Tujue tunafanya jambo gani, hata at least tuongee na fans live.
Alafu another thing guys, pray for Masai mdogo. Naona akimuulizia Masai mdogo ako wapi, ako wapi guys, hatujui mahali alienda and simu imezima, so wherever he is, please pray for him.
Hatujui mahali alienda. Simu zake zote hapo. Hatujui kama alikufa ama ako hai. Hatutaki kusema amekufa.
Tumuombee mahali yako tu, Mungu amlinde. So we need a lot of prayers from you guys, and soon soon we want to start something else. Hii mambo ya uaji hadi mnatuita wauaji, we want to change. But for today we thank you, we appreciate for your support, but usitoke hapo, usitoke hapo please. If you have not subscribed to Dangulo Official, Dangulo Update and Steve 001, please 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 subscribe hapo, share that channel, tell a friend to tell a friend, ndio Through these things that zina happen in one or another, leo inaweza kuwa ikikuwa ikitufanyikia ama ikifanyikia watoto ama ikifanyikia Emily, but someone else pia inamfanyikia. So tunapata kusaidiana hapo, you learn one thing from any moment. So guys, we